Ni asubuhi kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, kama namna ambavyo unatazama mtazamaji wa Mtanange TV, mambo ndivyo kama yalivyo hivyo unavyotazama wananchi Young Africans. Leo ni siku yao, siku ya mwananchi, na kama unavyotazama mashabiki tayari wameanza kumiminika kwa kiasi kikubwa kwa ajili tu ya kuweza kuingia uwanjani kuhakikisha kwamba tu kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao, kama namna ambavyo unaweza kutazama mashabiki hao wameanza kumiminika kabisa uwanjani mapema hii ya saa 4. Tuna taarifa pia ambayo ilitolewa hapo jana kwamba tayari ni sold out. Sold out imeweza kutolewa kwa wananchi Young Africans, lakini kama namna ambavyo unaweza kutazama utaratibu ni mzuri ambao umewekwa mahali hapa wa wananchi kuingia kwa utaratibu na kistaarabu, kuhakikisha kwamba tu kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Mpangilio upo hapa ili tu kuondoa sintofahamu ama tafrani mbalimbali ambayo inaweza kujitokeza, na wananchi ndio hao wanamiminika kwa wingi mara baada ya mageti kuweza kufunguliwa tayari hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sold out inahusika, hivyo ni mmiminiko tu mapema. Sasa hivi ni asubuhi, nikukumbushe mtazamaji wa Mtanange TV, ni mapema kabisa asubuhi ambao tayari mashabiki wameanza kumiminika kwa wingi. Yote ni kwenda kushuhudia burudani ambayo itaenda kufanyika mahali hapa, burudani ambayo inaenda kufungua rasmi mwanzo wa wananchi kuelekea msimu unaokuja wa 2025 2026. Kitu kizuri, wananchi walishaishuhudia timu yao ikiwa pre-season, lakini kitu ambacho wanaenda kukishuhudia leo hawajaishuhudia live timu yao zaidi ya kuishuhudia kwenye TV. Hivi leo ni fursa ya kwenda kushuhudia live nini hasa wachezaji wapya ambao wameongezwa kwenye kikosi cha Young Africans wanachoenda kukiongeza, wataenda kufanya nini wananchi, wataenda kuongeza kitu gani hasa wananchi. Lakini hivi ndivyo wanavyotazama. Foleni ni kubwa sana ya wananchi ambao wamejipanga mahali hapa kwa ajili ya kuingia ndani, kama namna ambavyo unaweza kutazama mtazamaji wa Mtanange TV, foleni ni kubwa, nyomi ni kubwa kweli kweli, kama namna ambavyo unaweza kutazama. Lakini kinachofuatwa hapa ni kuingia kwa ustaarabu na kwa utaratibu. Ndio maana unaona wengine tayari wamekwisha kuingia kuondoa sitofahamu ambayo inaweza kujitokeza, lakini mstari unafuata. Yes, mstari ni mkubwa na mrefu kweli kweli, mtazamaji wa Mtanange TV, kama namna ambavyo unaweza kutazama, mashabiki wanamiminika kwa wingi kwenda kuisubiri burudani kweli kweli ambayo wameisubiri kwa muda mrefu kwenda kuishuhudia live. Leo ni wanaenda kushuhudia live bila chenga. Achana na kwenye TV namna ambavyo walikuwa wanaangalia, leo wanaenda kupata fursa ya kuona wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kuna mmoja wapo Andy Boyeli yuko ambao wanatajwa kwa kiasi kikubwa na Ally Kamwe. Kitu kizuri ambacho alikizungumza afisa habari wa Young Africans huyu aliweka wazi na kusema kwamba leo wao watawaonyesha nyota wao wote, hawataficha mchezaji hata mmoja. Yote ambaye amesajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans leo watapata fursa ya kumtazama kwa uzuri zaidi. Kila mmoja ataona wachezaji wote ambao wameweza kusajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans. Hapa ni asubuhi, asubuhi za Mkapa, kama namna ambavyo unaweza kutazama. Haya ni mapenzi makubwa ya mpira wa miguu kama namna ambavyo unaweza kutazama mtazamaji wa Mtanange TV. Haya ni mapenzi na mahaba ya watu wengi ya mpira wa miguu. Ndio maana unaona ni mapema sana asubuhi na watu wanatazamiwa kuja kutoka usiku hapa, lakini hawajazingatia hilo. Tayari wameshafika hapa kuhakikisha kwamba wanaziona raha na burudani za wananchi kwa kiasi kikubwa. Tuko hapa Mtanange TV tutakuletea matukio yote ya kimichezo ambayo yataenda kujitokeza leo hapa nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja. Mambo yatakuwaje, itakuwaje? Sisi tuko hapa sambamba kusogezea kila kitu ambacho kinaweza kujitokeza mahali hapa. Tayari watu wanamiminika kwa wingi. Kama uko njiani mwana Young Africans, unapaswa kuwahi ili uweze kupata nafasi ya kuweza kukaa pia kwenye hili. Asante kama utatazama ukiwa nyumbani, lakini wenzako tayari wapo huku na wamekuwakilisha vyema zaidi. Ulinzi ndio kitu ambacho kimeimarishwa hapa kwa kiasi kikubwa.
Foleni ya wananchi bado iko hivyo kama namna ambavyo unaweza kutazama kwa ajili ya kuingia uwanjani mahali hapa, kama namna ambavyo unaweza kutazama mtazamaji wa Mtanange TV. Foleni ni kubwa kweli kweli, na wananchi wamejitokeza kwa uzuri kabisa kuhakikisha kwamba wanaenda kupata haki yao ya msingi. Haki yao ya msingi ni ipi? Haki yao ya msingi ni burudani ambayo imeandaliwa leo hapa na wananchi kwa uzuri kabisa, kama namna ambavyo unaweza kutazama. Kitu kizuri ambacho wanakizingatia hapa ni umapema wao wa kuweza kufika hapa. Wananchi wanazingatia kuingia mapema ili kuweza kuwahi nafasi, kwa sababu tayari tunajua ni sold out, lakini wananchi wao wana mpango wao mzuri kabisa. Mpango wa wananchi ambao ni mzuri ni kwamba kama uwanja wa Mkapa utajaa, basi watautumia uwanja wa Uhuru kuweza kuingiza mashabiki wengine ili tu kuweza kupata burudani. Lengo kutokufanya mashabiki waikose burudani. Hapa hakuna mtu kukosa burudani, bali wote wataipata burudani. Kama unavyoona wananchi wanaingia hapo, lakini wakiwa na vibe, wana vibe kweli kweli. Nyomi ni kubwa sana mapema hii, inamaanisha kwamba uwanja mapema tu, kama utachelewa ukiwa nyumbani inaweza ikawa bahati mbaya kwa upande wako, kwa sababu watu ni wengi wamejitokeza mapema kabisa kuweza kuingia uwanjani kuhakikisha kwamba tu wanaipata ile burudani ambayo imekusudiwa ama inahitajika kuweza kupatikana. Lakini bila kusahau ulinzi na usalama hapa umezingatiwa kwa kiasi kikubwa, kama namna ambavyo unaweza kutazama. Hii yote ni kuondoa sintofahamu ama kuondoa vurugu ambayo inaweza kujitokeza. Wananchi hao wanaingia kwa vibe kabisa, kwa sababu wanajua nini hasa timu yao inawapa. Timu inawapa vitu vingi sana. Tunafahamu ya kwamba wamekuwa na furaha kwa misimu minne mfululizo wakipata ubingwa, lakini furaha yao nyingine zaidi ni kuwafunga watani wao mara tano mfululizo. Hivyo hata wanapokuja hapa wanakuja na matumaini makubwa kwenye kikosi chao ambacho kimeboreshwa cha msimu huu wa 2025 2026. Wanajua kwamba mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi kama namna ambavyo ilikuwepo hapo awali ama ilikuwa msimu uliopita, kwa sababu kilichofanyika kwa wananchi Young Africans ni kuboresha kikosi chao na sio kujenga. Ameondoka Stephane Aziz Ki, ameondoka Khalid Aucho, lakini wamesajiliwa wachezaji wengine ambao wamekuja kuchukua nafasi na kuonesha nini hasa wanaenda kukifanya. Na lengo la wananchi ni zaidi pia sasa hivi ni kwenda kimataifa zaidi, kuhakikisha kwamba tu kila kitu kinaenda sawa kwa upande wa kimataifa. Mmiminiko wa mashabiki ndo huu. Kama uko nyumbani, nikwambie tu mambo huku tayari yamekwisha kuchangamka. Kama uko nyumbani huku mambo tayari ni mazuri, mambo tayari yamekwisha kuchangamka. Wananchi tayari mapema tu wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba burudani inaenda kufanyika. Ulinzi unaendelea kuimarishwa mahali hapa kama namna ambavyo unaweza kutazama. Hakuna vurugu ambayo inahitajika mahali hapa, zaidi tu ya ulinzi na usalama ndo kitu ambacho kinaweza kuhitajika hapa. Mambo yako hivyo, burudani inasubiriwa leo hapa. Wananchi wanachokitaka sio kingine bali ni burudani kabisa, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri kabisa kwa upande wao. Tuambie wewe uko nyumbani, nini hasa unatarajia kukishuhudia leo siku ya mwananchi ya msimu huu 2025 2026? Kumekuwa kuna siku nyingi sana tangu waanze kuadhimisha siku ya mwananchi kwenda kukaribisha msimu unaokuja. Tuambie kitu gani cha tofauti ambacho unategemea kushuhudia leo? Burudani kali pia zimeandaliwa. Amezungumza hapo Ally Kamwe jana kwamba mashabiki wasubiri kushuhudia mambo mazuri kabisa. Lakini na ukiwa nyumbani, tuambie kitu gani cha tofauti unatamani kukishuhudia leo hii, ikiwa tayari wenzako wamekuja kukuwakilisha huko, lakini japo kuna raha yake ya kuja kushuhudia ana kwa ana nini ambacho kinaweza kuendelea mahali hapa. Lakini kama uko nyumbani sio mbaya, unaweza usiwe Dar es Salaam, lakini burudani ukaipata kupitia TV, lakini pia matukio mbalimbali tukakusogezea kupitia Mtanange TV. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tu burudani inakuwa ni sehemu yako ya kujidai, lakini pia sehemu yako ya kuenjoy na ya maisha. Asante kwa kuichagua Mtanange TV na kuendelea kutufuatilia. Tutaendelea kusogezea matukio mbalimbali ambayo utaenda kuenjoy nayo siku hii ya mwananchi. Asante.